Yale mambo ya kuoneana, kujigamba tuyaache. Pesa hazitotufaa, bali tuzitumie katika kuitafuta pepo na radhi ya Allah. Shekhe, imefikia unamwendea shekhe, unamlilia njaa, watoto wanaumwa, mke anafunga vitu anataka kukukimbia, shekhe anakataa kukupokea. Kesho unamkuta shekhe amejaza makamera, yuko anagawa misaada. Huyo anayetaka pepo ya Allah au anataka watu wamsifu? Na hili ndilo tatizo. Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, sayati ala nasi sinina au sanawati khada'atun fiha yusaddaqu fiha alkha'inu wa yukadhabu fiha as-sadiq. Ndio haya alhabibi, itatokea miaka ni hii, watatokea mashekhe waongo, wana ndevu, wamekata kanzu, wanasimama misikitini wanasema sisi ni Qur'an, ni Sunna. Khada'atun fiha, warongo.
Wassalatu wassalamu ala alhabibi wa nuri qalbi sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. MC amenipa dakika 10, lakini akiwa ananivisha mic zimekwenda dakika 2, ninazidai dakika zangu 2, na kadhalika. Nitaomba kiti cha maulama akinibebe kiniongeze zingine dakika 3. Waislamu, nimefurahi kupata fursa hii ya kuzungumza na nyie kwa mara nyingine, lakini kila ninapozungumza huwa ninazungumza ukweli, na ndiye maana matajiri, mashehe hutumia pesa zao kutaka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu, na ndivyo inazidi kung'ara. Pia nimeshukuru kuona vyombo vya TV vipo hapa. Sijui kama kutokana na wingi wa mashehe labda mimi ndiye nitakayekatwa. Namuomba Mwenyezi Mungu awajalie mapenzi kwangu kama ninavyowapenda na mimi. Waislamu, nimemsikiliza kwa makini El Habibi, mwalimu wangu na shekhe wangu, lakini napenda kumwambia El Habibi, mwalimu wangu na mashehe zangu wote hapa ni walimu, wote ni mashahidi kama ninasema uongo. Awe El Habibi shekhe kule Ibn Mahmud ni mwalimu wangu, nasoma naye kupitia mtandao, namuuliza. Awe mwanangu Sheikh Abdul Hamid, Allah wahifadhi wote, ni mwalimu wangu, ananisomesha. Na ndiye maana napenda kutoa onyo kwa mashehe wa Burundi na wale mashehe wapenda sifa wa Tanzania, wasithubutu kucheza na elimu. Anapokupa mgongo mtu mwezi mmoja humuoni, kuwa makini. Na hili ndilo ninalowaambia siku zote ninapokuwa Dar es Salaam.
Alhabibi, tatizo tunalo ni kansa, ni kizazi cha mashehe wenye kupenda kujivuna fizee, kujimwamba fizee, kujifanya wao ni matajiri, wanaweza wakanunua hata makamerameni, wakaunganisha unganisha vitu, wakadhalilisha wanawake wa vijiji kwa sababu ya pesa zao. Hawa huwa nawaambia miat ya mimi na wao na pesa zao na utajiri wao huko nyuma, na pesa zao na utajiri wao, lakini kwa sasa wao ni mamilionia na mimi ni milionia. Angekuwepo hapa mwanangu Sheikh Kasim angekwambia kwa nini mimi babake nimekuwa milionia, na mimi na wiki tatu sasa na mimi ni milionia. Yale mambo ya kuoneana, kujigamba, tuyaache. Pesa hazitotufaa, bali tuzitumie katika kuitafuta pepo na radhi ya Allah. Shekhe, imefikia unamwendea shekhe, unamlilia njaa, watoto wanaumwa, mke anafunga vitu anataka kukukimbia, shekhe anakataa kukupokea. Kesho unamkuta shekhe amejaza makamera, yuko anagawa misaada. Huyu anaitaka pepo ya Allah au anataka watu wamsifu? Na hili ndilo tatizo. Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, sayati ala nasi sinina au sanawati khada'atun fiha yusaddaqu fiha alkhainu wa yukadhabu fiha as-sadiq. Ndio haya alhabibi, itatokea miaka ni hii, watatokea mashekhe waongo, wana ndevu, wamekata kanzu, wanasimama misikitini wanasema sisi ni Qur'an, ni Sunna. Khada'atun fiha, warongo. Nini maamuma mtafanya? Mtawaamini kwa sababu ya almakwarukwaru, pesa zao, na mashehe wa kweli mtawapiga teke kwa sababu ni maskini. Ikiwa tunaitafuta pepo ya Allah, na kuleteni majina ya watu wawili, na hapa nitakuwa nataka kufika mwisho. Abu Mihjan Thaqafi radhiyallahu anhu alikuwa ni mlevi chakara wakati wa jahilia, na alipoingia katika Uislamu kachapwa bakora kwa kulewa sana. Naomba mtofautishe huyo Abu Mihjan Thaqafi na huyo Abdullah ambaye aliitwa Himar, ni wawili tofauti. Wakati wa vita ya Qadisiyah, Umar ibn al-Khattab alimweka Saad ibn Abi Waqqas. Abu Mihjan Thaqafi anasikia munadi ananadi vita, jihad, haya ala jihad, amelewa, kutembea hawezi. Akamwambia mkewe, nitayarishie kamfuko. Hii mifuko mnaiona wanavaa makamerameni sasa hivi haikuanza nao leo. Tengeneza mfuko, halafu niwekee na kamtungi kangu kakanyangaa, halafu weka juu mikuki. Alifaulu kutembea na masahaba, hawamgundui kama amelewa, lakini alipofika katika uwanja wa vita alilewa.
Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu akamfunga pingu gerezani. Waislamu wanakwenda kupigana, yeye anatazama juu ya mlima, wanapigwa Waislamu, analia, nifungueni, najua mbinu za hawa Wanaswara, nitawachapa ukinifungua. Saad ibn Abi Waqas yupo mbali, anafuatilia vita, alikuwa anaumwa, mkewe yupo. Mkewe akasema wallahi sintukubali. Alikuja alimfungua pingu, akampa farasi ya Saad ibn Abi Waqas, akenda akapigana, akawaua Manaswara, akakata vichwa vya Manaswara. Ni mlevi huyo. Masahaba wanasema Allahu Akbar, Mungu ametuletea malaika. Saad ibn Abi Waqas anaona wanaanza kufa, ay, misalaba pelekeni, zitakuwa kuni. Wamerudi wamekwisha shinda vita. Akamfuata mke wa Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhum ajma'in, akamwambia nirudishe kama amana, nifunge pingu. Akamfunga pingu. Amekuja Saad ibn Abi Waqas akasema Allah ametuletea malaika. Mkewe akasema hapana, mie nilimfungua huyu kwa maslahi pana ya dini na wala sikutoka nje ya toa yako, na huyu ndiye amepambana. Akamwambia mleteni, wakamleta. Akaja na mtungi wake, akamwambia Saad ibn Waqas, nilisema katika ujinga, nikizikwa nizikwe na mtungi wangu na pombe yangu aina ya gongo, ili mifupa yangu ikipata kiu ijaribu kunywa pombe kidogo. Alivunja ule mtungi na aliingia peponi. Kirkira, sahaba mwaminifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka kaboka za ndani yeye ndiye anafua anaziweka, anaaminiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamekwenda vitani, Mtume sallallahu alaihi wasallam hamuoni, anatafutwa haonekani. Allah, wakaja masahaba wakamwambia, tumemkuta rafiki yako, jamaa yako, kipenzi chako, mweka hazina amekufa. Akasema huwa finnar, huwa finnar, huwa finnar. Rafiki mweka hazina motoni? Naam, mkagueni. Wakakuta aliiba kashati kote akakaficha ndani ya nguo yake bila idhini ya amiri jeshi mkuu wa majeshi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mashekh, na hapa ndipo nitakapomalizia, tumegawanyika katika makundi matatu. Wako mashekh ambao wao ni mashehe lakini utoto bado unawajaa. Kila kitu ni majivuno, kila kitu ni kujivuna, kila kitu mimi tajiri, mimi sina njaa, mimi nina Land Cruiser. Wewe shehe, wewe hiyo Land Cruiser utaitumia kaburini? Mbona hovyo sana? Msikatekate jamani, mkituma tumeni. Mimi simwogopi mtu, mimi Mtanzania na hakuna kunipeleka popote pale. Na ninayoyasema hapa ni machache kuliko ninayoyasema Tanzania. Na mheshimu Allah, mufti wangu wa Tanzania, rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vinginevyo tutapelekana kwa ukweli hata ukinikataa. Ni watu wangapi hapa duniani twawaita ni watu wa peponi? Kila sehemu wapo. Mtu anakubali akimbie na kamera ya milioni 10, hahofii kwamba ataanguka itavunjika, achukue picha. Ukimuuliza anakwambia mtu wa peponi, masha Allah, unayo namba yake, huyu ndio yule mtu ana watu wengi, mtu wa peponi. Wewe aweza kuwa hata malaika hawamjui.
Na ni watu wangapi twawadharau hapa duniani? Twawadharau hapa duniani. Mimi mkono wangu wa kushoto yupo mtu toka ninasoma namuona ni mcha Mungu, barabara ya 5 namba 39, amekuwa ni mcha Mungu. Alipata kunikasirikia siku moja, nimetoka kwenye majukumu ya kikazi Yaounde Cameroon. Kuna watu wanakwambia mi ni maarufu duniani, mi ni maarufu duniani. Wewe, mi nimekutana na marais 36 wa Afrika, mbona sisemi? Kwa sababu wale marais mikafiri, haitonisaidia kitu. Picha zipo, makaratasi yapo, vielelezo vipo. Huyu hapa alinikasirikia Uvira, nikamuuliza sababu shekhe wangu, mara mbili namfuata, mara tatu namfuata, mara nne namfuata, akanambia kwa sababu umeiacha dini yako, unavaa tai badala ya kuvaa kanzu na kiremba. Nikamwambia sitorudi tena, ila ninapokuwa katika majukumu ya kikazi. Yupo hapa, sijaliona baya kwake. Sasa nimalizie niseme hivi, maamuma, tahadharini. Shekhe Zuberi ameondoka, nina jambo litaka kulisema, kwa sababu mama yake Shekhe Zuberi ndiye alinijia akanambia tuanzishe vikao vya kina mama. Nikamwambia mimi siwezi, amiri wangu ni Shekhe Mdeda. Akenda kwa Shekhe Mdeda akamkubalia, tukaanza barabara ya 11 namba 24 kwa Hajati Mama Mariam. Watu wakawa wengi kina mama, tukamwomba Shekhe Mdeda akatupa juu msikitini. Mama Zuberi Allah mrehemu, alipoona ninakondeana akaniwekea kila siku baada ya salati al-isha nende nyumbani kwake nikanywe maziwa. Shekhe Zuberi huyu anayetamba leo anatembea na karatasi, hata akikuta karatasi ya sigara anaiokota kwa kalamu, anashika kalamu, ananisindikiza nimpe hadithi moja tu imtoshe. Ni mujitahidi, nina mwezi, pengine umaskini, pengine sasa hapa sijulikani, hakuna kikao hata kimoja cha kina mama ninaitwa. Namwomba Mwenyezi Mungu aniongoze na awaongoze wote, walillahi alhamdu. Mwisho kabisa, na si mwisho, lakini kwa umuhimu iwe ni mwisho, ni kuombeni, acheni tabia ya kuwafuata mashekhe wenye kujivuna. Kimwona tu shekhe anaanza kujivuna vuna, achana naye. Yupo Sheikh Abdul Hamid hajivuni hata siku moja, lakini gusa hapa ni moto. Yupo ndugu yake ni muhadithi huyu hapa, hata ninapopata tabu ya hadithi mimi nakimbilia kwake, gusa ni moto. El Habibi amesema Kiswahili, shekhe, kila umma una lugha yao. Hiki Kiswahili chetu ndicho Kiswahili mama, ndicho Kiswahili mama. 30, 40, 50, 60, hata wengine waseme 30, 40, 50, 60. Kama watu wetu watafuata kile Kiswahili, wamefuata Kiswahili, hawakumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. MC ni shemeji yangu, ameshindwa tu kuelewa kwamba mimi ni shemeji yake, lakini ni mheshimu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.